Kuna namna ambavyo tunapaswa kuendelea kujipa muda, ingawa muda ambao ni mzuri kwa timu kuingia sokoni na kusajili ni kipindi hiki ambacho bado kuna wachezaji wengi wanaopatikana sokoni. Ni kweli Bwana Joseph Rwegasira aliahidi kwamba atatoa fursa kwa mashabiki wa Simba kumtaja mchezaji ambaye wao wanamhitaji yeye aweze kumsajili na kumpeleka kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na siku ile ile watu wengi sana walisema wala hatuhitaji mzunguko, mchezaji ambaye tunamhitaji ni Feisal Salum. Ndivyo ambavyo wanasimba wengi walisema hivyo, na Feisal Salum amekuwa ni sehemu ya demand kubwa ya mashabiki wa Simba. Inawezekana ni kwa ubora alionao Feisal Salum, kitu ambacho binafsi sina shaka nacho, lakini inawezekana ni kwa sababu ya siasa za mpira wa Tanzania, kwa sababu Feisal Salum aliondoka ndani ya klabu ya Young Africans, tena aliondoka vibaya. So mashabiki wa Simba wanadhani ni sehemu sahihi ya wao kupata namna nzuri ya kuwalipiza Yanga kutokana na mateso ambao wamekuwa wakiyapata kutoka kwa Young Africans kwa misimu hii minne ambayo wamekuwa wakipigwa back to back, Young Africans wakichukua kila aina ya taji ambalo Young Africans wameshiriki, regardless ya kwamba wameshiriki na Simba wameshiriki, lakini Young Africans wanakuwa favorite kuchukua lile kombe. Ni kombe moja tu ambalo Simba Sports Club wameshiriki na Young Africans wameshiriki, ambalo Young Africans wamefanikiwa kulichukua, na ni kombe la, I think ilikuwa ni kombe la Mapinduzi, ambapo kwenye mchezo wa fainali waliwafunga Azam almost miaka miwili iliyopita au mitatu. Tofauti na hapo maybe ni ngao ya jamii ya mchezo uliofanyika Tanga, kwenye mchezo ambao Simba walikuwa second club, second team uwanjani kwenye kila kitu, lakini kwenye penalty shootout Simba Sports Club wakafanikiwa kuibuka na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo viongozi, I mean mashabiki wa Simba wao wanaona ni sehemu sahihi ya kuwalipizia Yanga kwa maana kwenda kumsajili Feisal Salum. Lakini ukimya umekuwa mkubwa sana toka siku ile ambayo mkurugenzi wa JAYRUTY alivyotoa ahadi kwamba wako tayari kumsajili mchezaji yeyote yule ambaye mashabiki wa Simba watakuwa wamempropose. Mpaka leo hakuna chochote kinachoendelea ambacho tumefanikiwa kukipata, licha ya panda shuka kutafuta taarifa juu ya ile ahadi aliyoitoa. Ni ahadi ambayo imekaa haina mwendelezo. Inawezekana ilikuwa ni furaha iliyopitiliza baada ya kuwa ameshinda ile zabuni ya kwenda kuwa mzalishaji wa jezi za Simba Sports Club. Inawezekana aliahidi akiwa na furaha, kitu ambacho maybe hakitimiziki, au ni kitu ambacho kinatimizika lakini kulingana na taratibu za ndani ya club haziruhusu yeye kutoa hiyo polling kwamba mashabiki wachague mchezaji wanayemhitaji na yeye na taasisi yake ya kibiashara waweze kumsajili. So nadhani mashabiki wa Simba wana mambo mawili, aidha moja kati ya haya mawili, waulize kama ilikuwa ni ahadi sahihi, ahadi ya kweli, ahadi ambayo inatimizika, au ilikuwa ni fake promise ambayo ilikuwa ni kwa lengo tu la kwa brainwash mashabiki wa Simba wawe excited, then hakuna kitu kinachoendelea. Lakini wanapaswa kuambiwa ukweli. Kama Joseph alikuwa serious, afanye jambo litokee. Kama alikuwa anawatania, aseme it was just a joke na hakuna nafasi kama hiyo. Na kama kuna utaratibu wa ndani ya klabu unaoendelea kuhusiana na ile ahadi aliyoitoa, pia anapaswa kuweka wazi ili watu wafahamu. Tuko kwenye kipindi ambacho mashabiki wa Simba wamefanywa kama midoli, wamefanywa kama toys ambao wanakuwa wanafanywa vitu ambavyo it make no sense. Unakuja unawaahidi kitu ambacho hakitimiziki. So I think ni muda mwafaka sasa JAYRUTY atoke aseme ile ahadi inatimizika na aitimize, au haitimiziki, wanasimba waendelee na maisha mengine. Wakati GSM anaingia ndani ya klabu ya Young Africans, yeye alianza moja kwa moja. Tulimuona Tuisila Kisinda, tukamuona Mukoko Tonombe, tukamuona Fiston Mayele. Ile ndio ilikuwa ni, I mean, ilikuwa njia nzuri ya kujicement kwenye mioyo ya wanayanga. Mpaka leo, yani hakuna mwanayanga yeyote yule ambaye anaweza kakuelewa ukimzungumza vibaya Gharib Said Mohamed. Ni kulingana na ile ahadi ambazo alizokuwa akiziweka anazitimiza. Na kitu kizuri zaidi, mwenyekiti wa Young Africans Engineer Hersi Said amewahi kunukuliwa akisema kuna nyakati wao wanalazimika kusajili kwa kuwafurahisha mashabiki zao, kwa sababu hata mashabiki nao wanafahamu ni kitu gani kizuri, wanafahamu mchezaji mzuri yuko wapi. So wanapoona mchezaji anazungumzwa zungumzwa sana, wao wanaenda wanatoa pesa wanamsajili na anakuja kuleta impact kwenye kikosi chao. Akatolea mfano mchezaji kama Aziz Ki. Ile ilikuwa ni usajili uliofanyika, lakini mashabiki ndio walikuwa wanampropose kwa kiwango kikubwa. And that's why alienda field Engineer Hersi akaenda kumsajili yule mchezaji. So kwa JAYRUTY na kampuni, I mean, kwa kampuni ya JAYRUTY kupitia mkurugenzi wake Joseph Rwegasira, kuna namna ambavyo wanaweza nao wakajipenyeza kwenye mioyo ya mashabiki wa Simba kwa kuangalia kile ambacho walichokiahidi kwamba watakuwa tayari kusajili mchezaji ambaye atakuwa proposed na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wanaufahamu mpira, mashabiki wa Simba wana akili timamu, wanajua ni sehemu gani ya timu yao yenye mapungufu, and it's obviously hata mwalimu wa Simba Sports Club ameshaonyesha interest kwa Feisal Salum. Hili ndio hitajio la mashabiki wa Simba, ndio hitajio la wanachama wa Simba, na hata baadhi ya wachezaji ndani ya Simba wanaamini Feisal Salum ana nafasi ndani ya kikosi cha Simba. So JAYRUTY, they have to make it happen. Unajua JAYRUTY atakuwa anawakosea heshima mashabiki wa Simba kama mgongano wa kimaslahi au mgongano uliopo baina ya Mangungu na Mohamed Dewji kama unazungumzwa upo kwamba wote wamepeleka mikataba kwa Feisal Salum. Wala yeye hapaswi kuingilia hilo jambo. Yeye ameshaweka clear kwamba yeye atawasikiliza mashabiki wa Simba wanachokihitaji. So asione aibu kuwa mtu wa tatu kutoka ndani ya Simba kumpelekea Feisal mkataba. Kinachohitajika ni yeye kutimiza ahadi ya kile ambacho alichokiweka. Wakati mwingine mpira wa miguu sio swala linalohusiana na mpira wa miguu. Yaani wakati mwingine mpira wa miguu ni siasa za biashara, mpira wa miguu ni siasa za siasa, pase mpira wa miguu ni siasa za kijamii. So unaangalia ni eneo gani ambalo wewe utakuwa unanufaika nalo. Umefikiri ni kwa namna gani ambavyo ikitokea Rwegasira ametimiza ahadi ya kumsajili Feisal Salum, halafu ile launching ya jezi inafanyika Feisal Salum akiwa ndio mchezaji anaenda kuzilaunch zile jezi, hata akisema bei gani ya jezi kwa moment ile, wiki ile, mwezi ule ambao atakuwa amefanyia hiyo launching, anaweza akauza kwa kiwango kikubwa sana, tena kwa kutumia jina la mchezaji mmoja Feisal Salum Abdallah. So kama kuna mgongano wa kimaslahi kwa Mohamed Dewji na Murtaza Mangungu, kama ni kweli wote wawili wamepeleka mkataba kwa Feisal, sio dhambi hata JAYRUTY na yeye akipeleka, then akiweza kumsaini yeye, it will be obviously kwamba Joseph na kampuni yake ya JAYRUTY ndio walimsajili Feisal. Inaweza ikaleta shida kwenye structure ya mshahara wake, sio na vitu gani. Guys, yule atabakia kuwa mchezaji wa Simba. JAYRUTY hata kuwa amemsajili Feisal aende akawe mfagiaji kwenye kampuni au ofisi za kampuni ya JAYRUTY. Ni mchezaji atakayekuwa anaitumikia klabu ya Simba. So viongozi watapaswa kumpa ushirikiano Joseph kama ataweza kufanikisha hiyo deal, na wamuingize Feisal kwenye structure ya mishahara ya wachezaji wa Simba regardless ya kwamba amesajiliwa na nani. Tumewahi kuona huko nyuma Kaburu alikuwa anasajili mchezaji wake, Crescentius Magori anasajili mchezaji wake, Mohamed Dewji anasajili mchezaji wake, lakini wote wanaingia kwenye structure ya mishahara ya klabu ya Simba. Inawezekana utaratibu wa kuendesha klabu sasa hivi ni tofauti, lakini bado atabakia kuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club. So it's about time JAYRUTY na kampuni I mean Joseph na kampuni yake ya JAYRUTY watoke public waseme we can fulfill it au hatuwezi, ilikuwa ni utani, biashara iishie hapo, lakini lazima wahakikishe wanaheshimu hisia, matakwa na mahitaji ya mashabiki wa Simba ambao kwa sasa wanapitia wakati mgumu sana uwanjani.